Whatever it be, oh, I do not fear. Whatever it be, oh, thy love will sustain me. Thy will is mine. Oh, whatever it be, when darkness goes, light is obscure, and many souls lose thy endure. I think of God, Gethsemane, oh, thy will is mine. Whatever, whatever it be, oh, whatever it be, oh, I do not fear. Whatever it be, oh, thy love is mine. Sustaineth me. Oh, thy will is mine. Whatever it be, when things are just to me alone, oh, I will die. Oh, to thee alone, and I know my God is with me. Oh, thy will is mine. Whatever, whatever, whatever it be, whatever it be, yes, I do not fear. Whatever it be, and thy love is mine. Sustaineth me. Thy will is mine. Whatever it be, in the stormy oh, I bless my Lord. Oh, accept it, Lord, even doubting, Lord. Yeah, all things work for good to me. Oh, thy will is mine. Oh, whatever, whatever, whatever it be, whatever it be. Oh Lord, I do not fear. Yes, whatever it be, sure thy love divine will sustain me. Oh, thy will is mine. Whatever, whatever, whatever it be, yes, whatever it be. Oh Lord, I do not fear. Yes, whatever it be, sure thy love divine will sustain me. Oh, thy will is mine. Whatever it be, whatever it be, whatever it be, oh Lord, I do not fear. Yes, whatever it be, Oh, love divine, sustain me, oh, is fine, whatever it
As we pray, let's raise our hands.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, tumeimba liwe liwalo. Baba, mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yatimie, sio mapenzi yetu. Tunajisalamisha kwako kama waumini wa hili neno, na wewe na neno lako ni kitu kimoja. Tumeona fimbo ya Musa ikiwa ya maana hivi kwamba popote alipoenda alienda na hiyo fimbo. Wakati ambapo ulichukua mtumishi Musa na ukamwinua Yoshua, ukamwambia kobo la ile neno ambalo Musa alikuwa nalo asiliondokee kulia wala kushoto. Baba, tuko hapa chini ya agizo Baba, chini ya ahadi ambazo umetupa kwa kupitia kwa neno takatifu. Asante kwa mtumishi ambao umemtumia siku ya leo kutukumbusha ya kwamba hakuna swali ambalo wewe uliuliza bila kuwa na jawabu. Ulipouliza wanafunzi wako kama wanaweza kupeana chakula kwao, Baba, oh, waliokuwa wameketi zaidi ya 5,000. E Jehova, tazama, kulingana na neno ni kwamba ulikuwa unawajaribu kwa sababu wewe ulikuwa na suluhisho. Sasa kila jambo ambalo muumini anapitia, Baba, wewe una suluhisho. Peana suluhisho kwa yale yote ambayo watoto wako nayoyapitia, na umetuambia kwamba tukushukuru kwa kila jambo, liwe nzuri liwe mbaya, kwa sababu hiyo ni jaribio ambao unajua suluhisho. E Jehova, tunakushukuru kwa kupeana suluhisho kwa watoto wako. Mfalme wa amani, hatuna kingine isipokuwa Baba kusema asante, asante Yesu kwa neno lako, asante kwa mtumishi, asante Baba hata kwa nabii uliyotupa katika kizazi hiki. Mungu, mambo yote aliyoyanena Mungu ilikuwa ni hivi, asema Bwana. Hayo Baba ndiyo mawosia ambayo umetupa kama kanisa. Jehova, asante. Jina lako lihimidiwe, liinuliwe. Tembelea kila mmoja wa hawa wapendwa ambao wako hapa na hata wale ambao hawako hapa, kwa makusudio yao uwaonekanie. Yesu, umetenda. Tazama Baba, kuna matoleo kutoka kwa watoto wako wamekuja nayo wakijua ya kwamba tunaenda katika nyumba ya Baba. Wametoa fungu la kumi na kabidhi kila kitu mikononi mwako Yesu Kristo, ifanye kazi ambayo itatupa wewe utukufu, ili kila jambo ambalo liko katika nia zetu Baba, kama ni ulinzi, kama ni kazi, kama Baba oh, ni biashara, Yesu Kristo, simama na hao wapendwa, simama na wao. Kama hiyo ndio hitaji wameleta, simama na wao Baba. Hii ni wakati wa kupanda, ni wakati wa kupanda. Yesu Kristo, kuna wale ambao hata hawana mbegu, hawana fertilizer. Baba, wewe ndio mpeanaji, peana Baba kwa wakati ambao unafaa, kwa sababu unajua kwa nini. E Jehova, tunaposikia kuhusu mafuriko, mafuriko sehemu za Nyanza, sehemu za Nairobi, sehemu za Makueni, Mungu tunajua kuna jambo ambalo ungependa muumini mahali ameketi aweze kuwa na shukurani. Baba, tunajua mvua ni jambo nzuri wakati ambapo wewe uko ndani, wakati ambapo ibilisi anapoingia inakuwa ni mafuriko na inasababisha maafa. Tunakataa kila kazi ya shetani, kila mbinu ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Mfalme, kwa sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Wageni wetu leo, by show of hand, wewe ni mgeni.